J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Bwana Mwarabu, za asubuhi.
Salama, habari kaka?
Shwari kabisa.
Shwari shwari, nipe ripoti.
Naona kile ambacho ulikuwa ukizungumza ndicho kitu ambacho kinatokea.
Ndio kinachotokea na ndio kitakachoendelea kutokea.
Performance ya Jean Charles Ahoua tumeiona ni best kwa siku ya jana, lakini pia mchezo wa nyuma wana Simba walikuwa wakisifia, lakini jana umeona makali yake kile ambacho kimetokea. Unamzungumziaje huyu?
I'm speechless kwa sababu nilishamzungumzia vya kutosha. Jean Charles Ahoua mechi 2, goli 1, assist 3. Mwanzo mzuri sana. Tutegemee makubwa sana kutoka kwake kwa sababu ukishajua mpira ni kitendo cha muda tu, adapti mazingira, uzoeane na wenzio, alafu delivery kile ambacho watu wanakitegemea kutoka kwako. Yule jamaa ni fundi bole, anajua sana mpira.
Wataniona alikuwa kimbeza sana, huyo ni MVP gani mmemleta?
Walimuita VPN lakini sasa hivi wameameza maneno yao. Bado mapema, bado mapema na mechi ziko nyingi. Yule bwana mimi nadhani wangempa tu tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. MVP wa msimu huu hamna namna, yule tuzo anaikosa.
Na maana kuna makubwa zaidi ya haya.
Makubwa mengi ya kutosha. Tayari mambo yashaanza kuonekana. Yule ndo MVP wa msimu, Jean Charles Ahoua, fundi boli. Fundi anafunga magoli kule juu anapotagia njiwa. Kwenye kona kabisa kule. Kipa angeenda angevunja nyonga kule.
Wadau wa Young Africans wanasema kwamba moja kati ya wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa ana uwezo kuingia kwenye kikosi chao ni Debora Fernandes Mavambo peke yake. Hii comment unaipokeaje?
Debora Fernandes Mavambo, mwanzo nilishakwambia hakuna mtu anaitwa Fernandez ajui boli. Sasa wao baada ya mechi 3 watamuongeza mwingine, baada ya mechi 4 wataongeza mwingine, mwisho wa siku first yao 11 yote itakuwa Simba Sports. Kama wameanza kumkubali Dibra ndo kwamba anaingia kwenye first 11 yao. Kesho kutwa watamkataaje Jean Charles Ahoua? Kesho kutwa tena watamkataaje Awesu Awesu fundi boli? Simba ina mafundi boli. Kwanza wanakuja kama nyuki. Angalia Simba wakipoteza mpira wanavyopress. Kila namba, kila mtu anautaka mpira, kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia. Hakuna faza kwenye ile timu. Kila mtu anakimbia. Kuna Victor Costa nyumba na mpoka hapo, Abdurazaki. Kaja Chamaka Karabuka mbwa wewe mgeni, lakini huyu kijana atakuweka benchi. Yule kocha uzuri wake Fadlu Xabi Alonso, aangalie wewe ni mchezaji wa kigeni. Anaangalia wewe uwezo wako na delivery nini kwenye timu. Ndio maana utaangalia tuna wachezaji wengi wa kigeni lakini wakina Barua, wakina Awesu Awesu, wakina huyo Abdurazaki Hamza wanaanza kwa sababu kocha angalii wewe jina lako ni nani au umetokea taifa gani. Anaangalia una delivery nini mazoezini na utanipa nini kwenye mechi nikikupanga. Kwa hiyo sisi tuna kocha wa boli anaitwa Fadlu Xabi Alonso, mapema tu msimu huu. Mapema sana tena.
Hapo hapo inakuja comment ya Jimanara anasema kwamba Debora Fernandes Mavambo na Chama, yani Chama mmoja sawa sawa na Debra milioni 10.
Yule ofisi yake ni mdomo. Na siku zote njaa impendezi mtu. Asipoongea atasikika wapi? Asipoongea atakula nini? Asipoongea mshahara wake utaingiaje? Sisi hatuongei kwa maneno. Yule Debora Fernandes, kwanza ukiona mtu anazungumziwa una kitu, ashazungumziwa maiti. Yaani ukiona tayari unazungumziwa kila siku Dibra Dibra Dibra, unajua huyo mtu ana kitu. Yeye ndo kilainishi pale. Anabadilishiwa tu watu, haikuwa na Mzamiru Yasini, haikuwa na Kagoma. Hatujamuona Ngoma hajacheza hata mechi moja toka ligi ianze. Sasa yeye kila first 11 yupo. Kwa hiyo huu msimu atamzungumzia sana. Msimu huu MVP anatoka Simba Sports. Top scorer anatoka Simba Sports. Clean sheet kipa bora anatoka Simba Sports. Mechi mbili hatujaruhusu goli hata moja. Na ile mechi hata ingechezwa dakika 3000 tusingeruhusu goli. Hakuna timu ya kutushawishi sisi kutufanya beki ya kwanza hadi umkute Kamara Spider-Man. Goalkeeper anaitwa Spider-Man. Unajua kazi ya Spider-Man? Kaangalie movie yake, huko juu anaenda kuokoa kitu. Sasa hadi umkute Spider-Man ushampita hapa Debora Fernandes, ushampita kama ni Kagoma au Mzamiru, ushamputa nani Victor Costa na Mpoka, Abdurazak. Yaani tuna mafundi boli kila eneo, kila eneo. We Simba ya miaka miwili nyuma, Shomari Kapombe alikuwa anamaliza dakika zote 90. Msimu huu ambao utagawana dakika na mdogo wako.
Yaani anatoka Kapombe anaingia Kelvin Kijiri, unasema bora angebaki Kapombe tungemaliza mechi vizuri. Simba ya moto, kila namba ina watu wawili wa maana. Kapteni Shabalala akakataa kuachia namba. Anatwanga, lakini akiumia leo au akipata kadi tu akija kuingia yule Valentino Nauma, shughuli anayo Shabalala. Kwa sisi hatuna mawazo, tuna replacement na kila namba ina watu wawili wa maana. Ametoka Seka kaweka, anaingia Seka kaweka. Na bado yule mwingine ndo vibali bado hajacheza. Sasa wewe fikiri itakuwaje? Atakuja kufungua mtu wiki hapa. Watu wataanza kutafutana hapa.
Mwarabu, tuzungumzie michuano ya kimataifa, japokuwa bado Simba haijacheza kwa sababu wanaanza hatua ya pili. Kwa ulivyoona upande wa Young Africans, Coastal Union, Azam FC, tathmini yako ni ipi?
Hao wengine waliowataja ni mwanakulitafuta, wameshalipata, wameshapumzika. Hiyo ndo saizi yao. Yaani wao walikuwa wanataka, wamepewa. Ujue timu kama Azam, yani facilities na miundombinu waliokuwa nayo Azam, tungekuwa nao sisi timu nyingine. Yaani hamna kila siku ungekuwa nusu finali, finali. Lakini wachezaji wa Azam wakikosa wifi tu wananuna. AC ikisumbua, AC haiwaki vizuri wananuna. Yaani wanapewa kila kitu lakini uwanjani hawatuonyeshi chochote. Zile facilities wanatembelea basi kali la bilioni 1.2 lakini hamna kitu. Sasa yale mambo ungemkuta Dibra Fernandez kavimba, kaeka kishoka pale kwenye lile basi. Wewe unafikiria uwanjani anaenda kukupa kitu gani? Awesu Awesu kagodoa kiti anasikiliza mziki wake. Wewe unafikiria kwenye uwanja atakufanyia kitu gani? Kama bosi kashatimiza majukumu yake anakupa kila kitu, wewe unashindwaje kucheza mpira? Hauna mawazo ya ada ya shule, hauna mawazo ya kodi ya nyumba, hauna mawazo ya kitu chochote. Kwa nini yani ingekuwa mimi Yusuf Bakhresa ile timu ningeshafukuza nikauzilia mbali. Wanamtia hasara tu. We timu kama ile unashindwa yani kufuzu preliminary unashindwa kufuzu. Timu ya Afrika Mashariki unapewa APR unashindwa kufuzu. Sasa wewe unategemea utakuja kumfunga nani? Angeingia makundi sangelitia aibu taifa. Kule hakuna APR, hakuna sijui Mbabane, hakuna sijui timu za Somalia. Kule unakutana na watu mataifa ya magharibi, mataifa ya kaskazini. Wydad sijui Raja Casablanca sijui ASEC Mimosas, ataenda kumfunga nani? Kwa hiyo ni uzuri mafuta na maji yanajitenga mapema, kila mtu anachukua nafasi yake, sisi tunaendelea na safari. Wamestahili walichokipata, wameshakipata, waje kucheza huku Ndondo Cup mavumbini.
Jambo limebaki pale pale kimataifa, watabaki Simba Sports Club na Young Africans.
Simba Sports Club ndo mwakilishi mkuu, alafu ana msaidizi wake huyo nyuma mwiko. Simba Sports Club ndo baba lao. Maana hata hizo nafasi nne Simba Sports Club ndo alizileta. Wakashindwa kuzitumia wengine, huyo nyuma mwiko ndo akajipapatua, yeye ndo kidogo anaitumia. Kwa unaposema kimataifa, identity ya taifa hili Tanzania, ukitoa ile milima Kilimanjaro, Serengeti, Mama Samia, Simba Sports Club kwenye michezo ndo mwakilishi wa Tanzania.
Neno la mwisho nawaambiaje wana Simba, wana Lunyasi?
Watalokota sana kunyavu mwaka huu. Mechi 2, pointi 6, goli 7, clean sheet 2. Mungu atupe nini tena? Unaangalia mechi ya Simba Sports. Jana nimeangalia mechi ya Simba Sports, nimemwagiza wife, anajuaga ana namna fulani anatengeneza juisi ya ubuyu. Juisi ya baridi, ile chupa inamwaga jasho hivi na glass. Hauna hata pressure, hujapata goli lakini unajua hapa dakika ngapi goli litaingia. Yaani hauna pressure kama Simba ya msimu uliopita tutafunga saa ngapi? Hata ingefika dakika 90, refa akanyanyua bango ameongeza dakika moja. Sisi mechi tunashinda. Hatuna pressure, muda wote goli litapatikana kwa sababu movement zinaonekana, mikimbio inaonekana. Seka anakosa goli anapiga chini hadi ardhi anataka ipasue, roho inamuuma. Barua anapiga free kick kikigonga ukuta tu anasikitika kama kakosa penalti. Hiyo ndo Simba tunayotaka sisi. Nje mtiti, ndani mtiti, apite yoyote hapo. Aje kuomba hata mechi ya kirafiki yoyote tunayemjua wewe. Ajipendekeze aje kuomba hata mechi ya kirafiki. Yoyo, ukisikia maana yoyote, hata Manchester City aje kuomba mechi ya kirafiki. Usiache kutaja nyuma mwiko bwaga bwaga. Yoyote unayemjua anajua, aje kuomba mechi ya kirafiki. Gari lishawaka hilo.
Kwa Simba hii yoyote aje kuomba mechi ya kirafiki.
Yoyote aje kuwaka, gari lishawaka SGR, kituo cha kwanza Morogoro, cha pili Dodoma. Tayari tushamaliza vituo viwili, tunaitafuta Kigoma. Mapema tu mwezi wa 5, kabla hatujafika mwezi wa 5, sisi tushatangaza ubingwa.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.